Nchini na kwa sekta mbalimbali kama kilimo, maji, afya, nishati, misitu, utalii, makazi na miundombinu. Takwimu zinaonyesha kuwa jotoridi limeongezeka kwa wastani wa nyuzi joto 1 degree Celsius tangu 1960, ikiwa ni sawa na wastani wa 0.23% kwa muongo. Kiwango cha mvua kimepungua kwa wastani wa 3.3% kwa muongo. Zaidi, mvua zimekuwa hazitabiriki na matukio ya mafuriko yamekuwa yakitokea mara kwa mara na kwa viwango visivyo vya kawaida. Pia takwimu za tabia ya nchi zinaonyesha jotoridi la bahari ya Hindi limepanda kwa nyuzi joto asilimia 1 degree Celsius tangu mwaka 1950. Wakati huo huo, tabiri zinaonyesha kuwa tafiti mbalimbali za tabia nchi zinaonyesha kuwa jotoridi kwa Tanzania litaongezeka kati ya nyuzi joto 1 degree Celsius hadi 2.7 degree Celsius ifikapo 2060. Je, wakulima na wafugaji wetu wanaotegemea mvua kwa mazao na malisho wataishije? Na uhakika upatikanaji wa chakula utakuwaje? Ni wazi kuwa juhudi za pamoja dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi zinahitajika tuweze kuwalisha watu wengi kwa mvua chache. Ndugu vijana, suala la kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi liwe sehemu ya vipaumbele vyetu katika utendaji na uhamasishaji, kwani sisi kama vijana tuna nguvu ya kuweza kubadili hali ya afya ya dunia yetu kama tukifanya kazi kwa pamoja na kutambua athari za kutochukua hatua zinatuumiza zaidi sisi na watoto wetu, hata na vizazi vijavyo. Tunawakumbusha kufanya kazi kwa karibu na serikali na taasisi mbalimbali ili kuweza kufikia watu wengi zaidi kwenye uhamasishaji wa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Swala zima la kutokuwa na mvua za uhakika nao linatokana na uharibifu wa mazingira. Sasa ni wakati twende mbali zaidi, tuanzishe vikundi katika mashule yetu, tuwe tuna clubs za kupinga au kusimamia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kwenye rushwa tumefanikiwa sana. TAKUKURU wameanzisha club za wapinga rushwa. Ukija sijui kwenye grama, kwenye nini, kuna clubs kwenye shule zetu. Ni wakati sasa tuwe tuna clubs katika shule, na nyinyi taasisi zenu hizi zikipita katika kusupport clubs hizi ili kujenga awareness, na wale wanapotoka kwenye shule kwenda kwenye jamii tayari wanakuwa na ile awareness ambayo tunataka jamii kwa ujumla iwe nayo. Sasa hili sisi tunaishia kusema, nyinyi ndio watekelezaji katika kusimamia kuhakikisha hizi clubs zinaundwa, na muweze sio kuziunda tu zikawa clubs jina, bali ni kuhakikisha kwamba clubs hizi zinafanya vema. Naamini mdogo wangu Nunga hapo na Doyodo kwa Dodoma naliona kabisa likifanikiwa. Kwa hiyo na nyinyi Mulika, Yuna, Green Icon, hili mkilibeba kama ajenda ya kuanzisha hizi clubs, naamini tutaweza kufika mahala, kwa sababu hawa wanafunzi waliokuwa mashuleni ndio hawa hawa wataokuja kuwa raia wema siku za usoni. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Akiwa shuleni kule akajifunza namna bora ya utunzaji wa mazingira, ndio huyu huyu atayekuja baadaye kujua kwamba matumizi ya mkaa si sawa. Ndio huyu huyu ambaye atakuja kuwa champion wa upandaji wa miti. Ndio huyu huyu akipata ajira baada ya kutoka chuoni ataona badala ya mimi hela yangu ya kwanza kununua gari ninunue baskeli nianze kunyonga kwenda kazini. Kwa hiyo elimu ni inahitajika sana, kwa sababu nchi inaenda kwa kasi, maendeleo yanakuja kwa kasi, lakini tusiache nyuma swala zima la mazingira tukajikuta tumeenda mbele sana, lakini na yenyewe joto Dodoma limezidi. Ndio tunajua wale waliotoka mkoani wametuongezea, lakini nayo nyuzi joto ikaongezeka kutokana ya uharibifu wetu wa mazingira. Walimu mashuleni vile vile niwaombe muweze kuendelea kutoa elimu juu ya mambo haya, lakini nirudi kwenu taasisi hizi mtoe ushirikiano mkubwa, kwa sababu mna uzoefu huo na mmejikita huko. Kwa Dodoma hapa sina mashaka na Doyodo, najua hii kazi kwa sababu nitakuwa na wamonita mwenyewe. Kila nikikutana na mkurugenzi nitamuuliza, mmeanzisha clubs hizo? Kipita pita jiji huku, kikutana na mama pale tamuuliza vipi, tayari? Lakini mimi hili nalibeba wilayani kwangu Kongwa. Nikitoka hapa tu nitapiga simu kwa mkurugenzi tuanzishe hizi club, na nawakaribisha ili muweze kuja Kujionea wenyewe. Nipeni muda tu wa mwezi, njooni mtazikuta hizi clubs zimeanza, ili nifate yale wanaosema you practice what you preach.
Amen.
Isije.